Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika katika sehemu ambayo mashallah kuna msikiti ilikuwa watu wamejaa, imepanuliwa upande ya wanawake. Hii msikiti ukiangalia pande hii imepanuliwa upande ya wanawake, na kuna juhudi zinaendelea ndani, na walikuwa wanahitaji spika za upande wa wanawake, na alhamdulillah wakati tumeongea na ndugu zangu Waislamu wametununulia spika mbili za ndani. Hii ni spika za ndani za upande wa wanawake, na tumepata horn speaker na pia tumepata waya ya kuconnect. Lakini horn speaker ndio hiyo, na hizi ndio mbili za upande wa wanawake.
Wana speaker ni hii
Lakini cha ajabu tumeona hata kwa wanaume hakuna speaker. Tulikuwa tumedhani kunazo, lakini mpaka upande wa wanaume pia hakuna. Na Sheikh Ngaruiya atatuelezea vizuri hapa ndani, kwa sababu naona mashallah wamepanua pande ya wanawake iko. Yani hii ni kuonyesha Uislamu namna unavyokuwa, yani Uislamu unaendelea kukua. Sehemu ya msikiti ilikuwa ndogo, lakini imepanuliwa kwa sababu Waislamu wameanza kuwa kwa wingi. Yani dini ya Uislamu watu wanaingia kwa wingi sana. So inshallah Imam wa hapa ndio atatuelezea mawili matatu.
Mimi ni mwalimu tu, kuna imamu pia.
Oh, inshallah basi utatueleza mawili matatu, ndio utuelezee nini kingine inshallah, basi tunaweza kuona namna itakavyokuwa inshallah.
mwalimu kiongozi, tuseme kiongozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikhwan, walhamdulillah wa sanaullah. Ni kwamba tunashukuru kwa msaada wa ndugu zetu wa dawa, wametukumbuka kwa kutuletea bidhaa hizi ambazo ni za kusaidia katika kueneza dawa na neema hii ya Mwenyezi Mungu alitupatia Uislamu. Hakika hizi spika tutaziweka kwa upande ya wanawake ambao tumetengeneza extension kama mnavyoona, na itasaidia sana wanawake, hata wakiwa na shughuli zao watakuwa na in-house activities wataweza kuwa wakifanya. Na upande wa wanaume kama alivyosema mwenzetu Sheikh Ngoge ni kwamba hakuna spika, lakini tukapata mbili za ndani pia tutashukuru, na za juu. Japokuwa hii ya juu moja tumepata, tukipata na nyingine ya juu nyingine zitakuwa ngazi zimefika mbili za kufanya adhana ifike fil magharibi wal masharik katika eneo hii yetu. Kwa hivyo tunawashukuru waliofanya kazi hii. Tutamwambia hela ni Mwenyezi Mungu peke yake wa kumlipa jaza yake. Shukran. Asante.
Shukran sana. Na namuona Ustaz Salim pia yuko hapa, somo wangu, maanake mimi pia naitwa Salim Ngoge Wanyoike, mashallah.
Nasema mawili matatu
Na hii eneo nadhani huu ndio msikiti peke yake, maanake ile ng'ambo ingine ni Mwiki, sehemu ambayo tulifanya dawa na mashallah pakapatikana watu karibu 54, na pande ya juu ni phase 5.
na phase 5 kule ng'ambo nyingine.
Hapa ni Morem, pande ya Morem ambao mashallah nuru ya Uislamu imeingia, na hii ni kuonyesha watu namna wanavyohamu na Uislamu. Yaani Uislamu imekuwa watu wana demand iko very high, lakini supply ndio iko very low. So inafaa tuamke na tuweze kufanya juhudi mbili tatu inshallah. So inshallah kuna ndugu zetu wawili, mmoja wameshikana tu wawili wakanunua hizi vitu, so warudishie shukurani. Alafu sehemu hiyo ingine kuna sehemu Ustadh Ngaruiya ameniambia inahitaji mlango, kwa sababu kuna mbuzi zinatoka pande ile zinaingia pande hii. So pia ikipatikana mtu ambaye anataka kufanya khairati yake anaweza akasaidia pande hiyo. Hata rangi ukiangalia ndio imepigwa tu juzi juzi. Sehemu ambayo imefanyiwa expand, yani extension ndio hii, kuanzia hapa, ukichukua vizuri na kamera, kuanzia hapa mpaka pale, hiyo ndio sehemu ya wanawake ambao utaangalia pia ndani kunahitaji juhudi mbili tatu inshallah.
Extension.
Haya, asalamu alaykum.
Halo, jazakallah heri, tumeshukuru sana kwa kutupatia vifaa kama hizi. Na tunashukuru kwa sababu hii vitu ilikuwa inatusumbua vyenye tunaweza kupata. Tulikuwa tukifikiria vyenye tunaweza pata hata zingine zaidi mpaka huko ndani kwa wanaume, lakini bado tumeshukuru na hii na kama tungeliweza kupata spika ya kuongezea pande ya juu inaweza kuwa mzuri sana.
On speaker.
On speaker ya kuongezea pale juu. Tumeshukuru sana kwa hayo machache, nashukuru sana.
Shukran inshallah. Haya, njoo mtu wa kamera hapa, nataka tuangalie kwa hiyo mlango nani anasema. Ukiangalia kuanzia hapa ndio imefanyiwa station pande hii. Hii ndio imekuwa ya wanawake.
Mashallah, ni kama wamemaliza kabisa, ni finishing ndogo tu inatakikana. Sehemu ambayo inahitajika mlango ni hapa, hii sehemu manake ni pande ya nyuma. Inasemekana mbuzi zinaingia sometimes hapa, kunahitajika mlango inshallah iwekwe hapa ndio izuie. So hii ndio masjidi ya wanawake. Hii sehemu ndio inahitajika mlango kuanzia hapa mpaka chini itengenezwe inshallah. So ikipatikana hiyo na wamalize hii plasta ya chini hii.
Na masuala ya tiles. Tiles I mean.
Tiles wanahitaji tiles wamalizie hapa kupiga sehemu yote tiles ziwekwe wamaliziwe.
All round. All round. All round tiles namna hii.
So hiyo ndio kazi imebaki, kazi rahisi kwa mtu ambaye anataka thawabu, na inshallah ukipata ujumbe basi unaweza ukamwambia ndugu yako pia, ukashikana. Tiles zinatakikana na hiyo mlango tumalizie, wanawake wao wanaswali hapa na tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na katika masuala ya tiles si lazima mtu atume pesa, anaweza akanunua tiles zenyewe za white. White tiles about 15 cartons za 3x3 na mifuko 15 ya simiti na leba ya fundi.
Simiti.
Ye mwenye akija ama akipata fundi wake pia anaweza kuja afanye hii kazi, ni sawa, hatuweke restrictions. Anunue material na fundi wake ama atume fundi wake achukue quotations aende aninie, bora kazi ifanyike. Sisi lazima tutupe pesa ama tupe pesa, la. Ni hiyo tu clarification tunafanya, lakini muhimu ni hizo tiles imebakia na ile mlango ya nyuma. Ile mlango ni kama 7,000 juu ni ndefu na ina frame za chuma nyingi.
So mlango inahitaji 7,000 inshallah.
7,000.
So nadhani sisi tutamalizia hapo. Kazi yetu ni kuhakikishia ujumbe tu, hiyo ndio inahitajika. Tumalizia hapo tukisema hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.